Mbegu akichopo kubwa ndani huku, bado Saido ndani ya boksi lile, Saido bado, Saido! Saido Ntibazonkiza Gold alibaki na mabeki wawili tu, akaona wale anawamudu wala atakuwa na haraka, akaingia nao mpaka ndani ya boksi ili kutokea la kutokea, mwachie mwamuzi. Lakini na wenyewe kuwa makini, hawakutaka kucheza mwili wa mtu. Kipa akaitwa akaenda, alivyoitika tu naamu, akapishana na mpira.
Lango la KMC katikati ya watu wawili. Ridhaa ya mwamuzi Esther Adelbert kucheza mpira wa kutenga kwa Geita Gold. Saido! Ni dawa inayoendelea kutibu, ni dawa inayoendelea kutibu na kutia maumivu kwa wageni ambao wanakuja katika uwanja wa Nyankumbu. Yeye ndiyo aliyechezewa madhambi na yeye ndiyo aliyetoa hukumu. Yeye ndiye aliyewaadhibu KMC. Yeye ndiye aliyewatanguliza Geita Gold Football Club. Aliruka na kuruka sana mapigano kisu, lakini wapi, honi haimalizi mafuta.
Offen Chikola, Saido anapita, mwamuzi asema ni penalty. Pata penalty Geita. Saido anaweka ndani ya kamba, 1-1. 1-1. Kama hujui unaweza ukasema kwamba ndio shughuli inaendelea, lakini hamna, ndio movie ya goli ilikuwa imeanza pale na penalty ndio hiyo.
Ameliona amepiga mobo ile. Saido Ntibazonkiza anamwekea sasa control Chama. Saido Ntibazonkiza. Saido Godfather wa Bujumbura alitamani kucheza na Chama, akasema namuona Chama kama mtu wa maajabu, mtu asiyetabirika. Mwamba kutoka Bujumbura, Burundi. Saido aliaka ni kama amehaki system ya Prisons, alimwekea mtu anayetamani kucheza naye nyakati zote, Mwamba wa Lusaka. Akawakusanya pale, akawauliza, how are you Prisons? How do you feel? Wakaambia pressure, pressure hapa kwa Mkapa. Saido Ntibazonkiza antibiotic. What a kick, what a kick, what a goal. Strike moja matata, goalkeeper Hussein Abeli kasimama tu, licha ya kudive katika right way, akamfuata Ngunda akaambia brother listen. Zamira anamwekea Saido, Saido! Mama we, mama we, Godfather wa Bujumbura. Simba wanaua, Simba wanakandamiza, Simba wanatandika, hawaelewi wanafanya nini. Saido Ntibazonkiza, bao la tano, bao la pili kwake. Toeni sadaka, ikatolewa sadaka. Saido Ntibazonkiza katika engo ambayo usingedhani angefanya kitu. Weka pale pale alipo goalkeeper. Huyu ni Godfather Bujumbura, kiungo mshambuliaji bora kabisa huyu, kijana mwenye uzoefu. Nani alikwambia Saido ni mzee? Labda ni kijana mzoefu. Piki wa mpira wa mnyama Simba zinatembea pasi, Saido Ntibazonkiza zinaweza kwa hat-trick maybe. Saido Ntibazonkiza, hat-trick, hat-trick. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura anasema mama we, Simba patamu. Tulisema mzee hawezi, kumbe kijana mzoefu. Saido ndani ya space akitafuta hat-trick, ameipata hapo. Ni hat-trick yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba, ni hat-trick ya nne katika NBC Premier League. Godfather Bujumbura, Mungu ampe nini? Pochi hili hapa lina mahela madolari mengi. Saido Ntibazonkiza sasa jaribu kucheza, John Raphael Bocco anamwekea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Saido, wow! Bonge la bao limefungwa na Saido Ntibazonkiza antibiotic.
Father Bujumbura, John Bocco alimwekea Mwamba Lusaka akadance Samba Loketo, what a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga? Kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai. Tamir Yasin, Sadio Kanute anaichopu sasa kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty. Banana chop. Zimbwe akataka kucheza mpira ule kwa mguu wake wa kupandia kitandani kwenye kidoti kile kama ilivyokwenda Saido. Sasa acha tuone hii. Saido, good penalty kick. Antibiotic Godfather Bujumbura, kazi ipo. Free Esther Adelbert akasema ni penalty, na Saido anamuuza Lameck Kanyonga, amepotea kabisa. Kaenda sokoni kununua matembele, mchicha, akapika nyumbani. Lameck Kanyonga akimalizwa katika engo hii, utafurahi kumwona. Mwamba wa Lusaka anaitafuta katika nafasi, ndio Hizi again Zabaleke mara hii anawakandamiza kwa kichwa kitata na anakwenda katika kamera ya Azam TV na Haule anajiuliza, Baroso na anajiuliza hii ni kitu gani? Na Saido Ntibazonkiza bila shaka anakwenda kupongezwa. Acha tuone katika replay. Mwamba wa Lusaka alijaribu kucheza katika engo, akaenda juu na kuweka mpira ule kambani.
Saido
Ntibazonkiza
bao lake la 10 hili, lakini ni assist nyingine kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka, free header, kichwa huru ambacho kinawapa Simba bao la pili. Uzembe ambao walinzi wa Singida wanaufanya.
anamtingisha Jiana, namjua.
Amewekewa Shomari Salum Kapombe katika hatari. Shomari bado nafasi hatari. Saido! Saidi Ntibazonkiza. Saidi Ntibazonkiza mchezaji aliyeweka tofauti katika mchezo huu mpaka sasa. Mpira ambao aliucheza mlinda mlango ukamtoka, lakini ukamkuta Saidi Ntibazonkiza katika eneo zuri. Alikataa kufungwa na Shomari Kapombe, lakini akashindwa kukataa kufungwa na Godfather wa Bujumbura Saidi Ntibazonkiza, akimwacha Antibiotic Saido. Ni yeye tena Godfather wa Bujumbura akiziadhibu neti za Polisi Tanzania dhidi ya attempts tatu za Simba na mawili yakiwa ni magoli. Pelekwa mbali sana Christopher John Tabanda. Imetambalizwa kekewa Saidi Ntibazonkiza. Saido! Hat-trick! Saido, what a play again and what a combination. Saidi Ntibazonkiza na Peter Banda wamekuwa mwiba mchungu kwa Polisi Tanzania na safu yake ya ulinzi. What a finish. Uzoefu wa hali ya juu, kipaji cha hali ya juu, vyote viwili. Mpira ule katika hatari, Chilo Mkama, bado Simba wanakuja. John Raphael Bocco kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido anamtingisa mtu, Saido! Goli la nne anaandika Saidi Ntibazonkiza, na ni goli la tano kwa Simba katika mchezo huu. Sasa anafikisha magoli 14. Gap ni magoli mawili dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Anaandika bao la 14 msimu huu katika NBC Premier League. What a dash and what a finish. La kuvunda halina ubani, ndicho unachoweza kusema kwa Polisi Tanzania ambao wanalichungulia gari la championship. Henock Inonga anaamua kumbeba. Imewekwa pasi moja pembeni huku sasa akiwekewa Shomari Salum Kapombe, fullback ya boli. Wekwa cross ndani huko, Kibu Dennis, Saido! Saidi Ntibazonkiza anafunga goli la tano katika mchezo huu. Saidi Ntibazonkiza na Kufikisha magoli 15. Wanashuhudia kile ambacho anakifanya Antibiotic Saidi Ntibazonkiza. What a season for him. Alishindwa kuweka kambani Kibu Dennis, lakini ukamkuta kwenye mguu wa kushoto Saidi Ntibazonkiza. Ni antibiotic inayoua badala ya kutibu. Uwanja wa Azam Complex Chamazi unaishuhudia Simba yenye roho mbaya mno. Polisi Tanzania wanapewa nauli ya kupanda gari la championship. Anayo Erasto Edward Nyoni. Erasto kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido mwamuzi asema ni foul. 1, 2, 3, Saido! Continuation! Na wakundu wa Msimbazi wanashangilia. Hasara unaoipata Coastal Union ni kutokana na madhambi aliyocheza Khatib Kombo Ali. Adhabu anayopatiwa ni mlinda mlango Justin Ndikuma na kutazamishwa mpira wapi unakaa. Saidi Ntibazonkiza, mwite Saido, mwite Godfather wa Bujumbura. Nakataliwa, jibu Jimson Mwanuke, show me the way. Shomari cheza pasi Saido! Goal number 17. Goli la 17 anafunga Saidi Ntibazonkiza. Palipo na maji tope halikosekani. Ni goli la tatu la Simba, ni goli lake la pili katika mchezo huu, ila ni goli la 17. Kushangilia kitu ambacho anakifanya Saidi Ntibazonkiza. What a finish! Classic, fantastic, tremendous, fabulous. Tumia neno lolote kusifia hiki ambacho anakifanya Antibiotic. Nani alikwambia kwamba dawa zote zinaponya? Zipo zinazoua.
Azam TV, burudani kwa wote.